Mtazamaji, TAKUKURU TV inakukaribisha mkoani Mbeya, ambapo Novemba 26 mwaka 2021, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge amefungua rasmi kongamano la kisayansi la kitaifa kuhusu VVU na ukimwi katika wiki ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ambapo kongamano hilo limefanyika katika hoteli ya Modern Highlands iliyopo jijini Mbeya. Akizungumza katika hotuba yake, Waziri Mkuu aliwafikishia washiriki wa kongamano hilo salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, walioeleza katika salamu zao ni nini wanategemea kutokana na kongamano hilo.
Baraka hizi za jijini Mbeya zinakuja pamoja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anajua asubuhi hii, mchana huu tuko hapa jijini kwa shughuli hii ya kongamano. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaungana na Mheshimiwa Rais kuwasalimia wanakongamano. Pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wawili wana matumaini makubwa kabisa kwenye wiki hii ya ukimwi duniani kwamba shughuli zote zinazofanywa kwenye maadhimisho haya zitakuwa zinalenga kutoa mwelekeo wa namna ya kupambana na ugonjwa wa ukimwi nchini. Kupitia kongamano hili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatumaini kwamba kongamano hili litapata nafasi ya kujadili kwa kina, litakuwa na nafasi ya kubainisha mazuri tuliyoyafanya katika kipindi chote, lakini pia litaainisha changamoto zilizopo katika utekelezaji wa udhibiti wa ukimwi nchini, lakini pia na ushauri kwa serikali wa nini tufanye kwa pamoja ili kuzuia maambukizi na hatimaye Tanzania kuifanya iwe salama bila kuwa na ukimwi ifikapo mwaka 2030.
Aliendelea kwa kushukuru wadau mbalimbali kwa kushirikiana na serikali katika miradi mbalimbali inayopelekea kudhibiti maambukizi ya ukimwi hapa nchini.
Na kwa kweli lazima niwashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa namna wanavyojitokeza, na kipekee kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nirudie tena kuwashukuru wadau wote mlioko hapa kwa kufanya kazi mzuri kwa pamoja na serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali inayopelekea kudhibiti maambukizi mapya ya ukimwi. Vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru nyote mlioweza kuja kushiriki katika kongamano hili. Na kama ambavyo tunafahamu, swala la udhibiti wa ukimwi ni swala mtambuka na linahitaji ubia na ushiriki wa kila mmoja ili kufanikiwa. Ni matumaini yangu kwamba wadau wetu wote mlioko hapa na wale mlioko nje kutoka sekta mbalimbali za kijamii kwamba mtaendelea kutoa mchango muhimu sana kwenye kongamano hili katika kutoa elimu, katika kutoa hamasa, lakini kuonyesha dira ya namna ya kupambana ili kutokomeza maambukizi ya ukimwi.
Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alifungua rasmi kongamano hilo.
Sasa baada ya kuwa nimesema haya, basi nihitimishe kwa kusema kwamba sasa naomba niseme kuwa kongamano la kitaifa la maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani linalofanyika jijini Mbeya mwaka huu 2021 limefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikia.
Makofi mengi na vigelegele.
Baada ya kongamano hilo kufunguliwa rasmi, TAKUKURU TV ilipata wasaa wa kuongea na mratibu wa ukimwi kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoani Mbeya, naye anaeleza.
Mimi naitwa Kisangoloke, ni mtumishi wa ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya, na pia mimi ni mratibu wa ukimwi mkoa wa Mbeya. Tupo hapa kwenye kongamano la kisayansi la taifa kuhusu VVU na ukimwi.
Kwa ajili ya kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya ukimwi na VVU duniani. Ili tuweze kupambana vizuri na rushwa, ili watumishi waweze kupambana vizuri na rushwa, wanatakiwa kuwa na afya. Hivyo kuna uwiano kabisa, kwa sababu mtumishi asipokuwa na afya hawezi akafanya kazi vizuri. Hivyo ili kuweza kuimarisha afya za watumishi, sisi kama mkoa wa Mbeya tuna utaratibu wetu, ni kwamba katika vikao huwa tunakuwa na mafunzo mbalimbali, tunawaita wawezeshaji kwa ajili ya kutuwezesha au kutufundisha jinsi ya kuepukana na magonjwa mbalimbali, magonjwa yasiyoambukizwa na magonjwa yanayoambukiza. Nasema ili tuweze kujizatiti kujikinga na hili gonjwa, sisi mkoa wa Mbeya tuna mikakati mingi ambayo tumeipanga kwa ajili ya kupambana na hili. Kwa sababu hili ni jambo la muhimu kwamba sisi tusiwe na madhara hayo, kwa sababu tukiwa na madhara hayo tunashindwa kutimiza majukumu yetu ambayo ni kupambana na rushwa katika jamii, si ndio? Kwa hiyo ili tuweze kufanya hicho, tunajitahidi kupata elimu mbalimbali kuhusiana na hili jambo ili tuweze kujikinga na ukimwi. Sisi watumishi tukiwa na afya ndio mtaji wetu ili tuweze kupambana na rushwa. Kwa hiyo ili kuweza kujikinga na hili gonjwa la ukimwi, tuna taratibu nyingi ambazo tunazifanya ili tuweze kuepukana na hilo. Moja, tunaita wataalamu, tunawalika wataalamu kwa ajili ya kutuelimisha kuhusiana na mapambano haya ya dhidi ya ukimwi. Na pia kuna kinga ambazo tunatumia. Kwa mfano, tunawapa watu elimu kuhusu hofu, mtu kuwa na hofu ya Mungu. Ndio tunaliweka hilo kwanza namba moja, kwamba mtu awe na hofu ya Mungu. Kwa sababu mtu akiwa na hofu ya Mungu hawezi kufanya jambo ambalo ni kinyume. Lakini gonjwa hili linaweza likaambukizwa kwa njia nyingine yote, hata mtu akiwa na hofu ya Mungu. Hivyo tunaelimisha watu pia kwamba wanatakiwa wazingatie maelekezo wanaoambiwa na wataalamu wale ambao wanatufundisha. Ndio hicho tunachokifanya katika mkoa wa Mbeya ili tuweze kuwa na afya njema kwa ajili ya kupambana au kutimiza majukumu yetu ya kupambana na ili gonjwa la rushwa lingine ambalo ni gonjwa pia katika jamii.
Mtazamaji, umesikia na kuona mengi. Ni matumaini yangu umejifunza jambo katika kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, ni kusihi endelea kuwa nasi ili kupata vipindi na matukio mbalimbali kuhusu mapambano dhidi ya rushwa hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.